Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na washirika wameanza kuwadhibiti M23 kuelekea Bukavu. Baada ya kuteka mji muhimu wa Goma, waasi wanaoungwa mkono na Rwanda wamesonga mbele kuelekea kusini katika hatua inayotishia makabiliano kati ya Rwanda na Burundi. Raia waandikishwa Bukavu kulinda mji wao. Jeshi la Kongo kwa msaada wa jeshi la Burundi limeonekana siku ya Ijumaa kudhibiti shinikizo la waasi wanaoungwa mkono na Rwanda wanaotaka kupanua udhibiti wao na mikoa ya mashariki mwa Kongo katika mashambulizi ya wiki chache yaliyosababisha hofu ya mgogoro mpana wa kikanda. Mapema wiki hii waasi wa M23 wanaongozwa na Watusi waliteka Goma, mji mkubwa zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao ni nyumbani kwa migodi ya dhahabu, coltan na madini ya shaba. Kisha walielekeza macho yao kwa Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini, na walipiga hatua kuelekea lengo hilo. Lakini tangu wakati huo jeshi la Kongo na washirika wake wamefanikiwa kuwadhibiti waasi hao. Vyanzo vitatu akiwemo gavana wa Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi Sadik aliliambia shirika la habari la Reuters. Mmoja wa watu waliokuwa na taarifa za moja kwa moja kuhusu mapigano alisema kikosi cha takribani watu 1500 wakiwemo wanajeshi wa Kongo, Burundi na wapiganaji na wanamgambo wa ndani kilitumwa kulinda mji wa Nyabibwe ulioko kilomita 50 kaskazini mwa Bukavu. Chanzo hicho kilikataa kutambulika kwa sababu za usalama. Wakazi wa Bukavu ambao mji wao mara ya mwisho uliangukia kwa waasi mwaka 2004 wamesema watu walikuwa wanajitayarisha kwa chakula, lakini walijitayarisha kwa kuwa na vifaa muhimu na kukimbilia katika mpaka wa Burundi. Raia walioajiriwa na mamlaka ya kutetea mji huo walikuwa wakifanya mazoezi kuzunguka uwanja wa michezo na kujipanga kwa ajili ya salamu za kijeshi siku ya Ijumaa. Tumeumia kwa muda mrefu, tumeumia kwa muda mrefu kwa sababu ya wavamizi ambao ni majirani zetu, alisema mwalimu hesabu Mushagalusa, mmoja wa kundi la watu takribani 200 walioajiriwa. Anasema zaidi kwamba tuko hapa kulinda ardhi yetu hadi kifo. Kigali imepinga matokeo ya wachunguzi wa Umoja wa Mataifa kwamba imetuma maelfu ya wanajeshi na vifaa nchini Kongo kulisaidia kundi la M23. Umoja wa Mataifa ulisema Alhamisi kuwa kulikuwa na taarifa za vikosi vya Rwanda kuvuka mpaka na kuelekea Bukavu. Rwanda haikujibu mara moja ombi la kuzungumzia kauli ya ripoti hiyo. M23 ni kundi la waasi lenye mafunzo bora na silaha za kitaalamu na silaha za kisasa zaidi. Ndiyo la hivi karibuni katika orodha ndefu ya makundi ya waasi wa Kitusi ambayo yanadaiwa kuungwa mkono na Rwanda kutokea katika maeneo tete ya mpaka wa mashariki mwa Kongo kufuatia vita viwili vya mfululizo vilivyotokana na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Hata hivyo, hofu ya mzozo huu inazidi kuongezeka hasa katika ukanda. Kuongezeka kwa mzozo wa muda mrefu mashariki mwa Kongo kumezua upinzani wa kimataifa dhidi ya Rwanda na msururu wa shughuli za kidiplomasia. Hatari ya mgogoro kutanuka katika kanda ni halisi, alisema mwanadiplomasia mmoja wa Kiafrika siku ya Ijumaa. Majeshi ya Rwanda, Kongo na Burundi tayari yanapigana katika ardhi ya mashariki mwa Kongo. Ufaransa imewasilisha rasimu ya azimio katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Ijumaa na imeshinikiza Rwanda kuondoa vikosi vyake, na hii ni kwa mujibu wa balozi wa Ufaransa katika Umoja wa Mataifa Nicolas de Riviere. Wakati wa mkutano wa kilele Ijumaa, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC yenye wanachama 16 ilionyesha wasiwasi na imeomba kufanya mkutano wa pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu suala hilo. Lakini pia SADC ilijadili hasara kubwa kwa vikosi vyake vya pamoja vilivyodumu katika kanda hiyo ambavyo vilipewa jukumu la kuzuia waasi wa mashariki mwa Kongo. Jumuiya hiyo pia imeomba mawaziri wa ulinzi wa nchi zinazochangia wanajeshi waende Kongo kuhakikisha usalama wa vikosi na kurejeshwa kwa majeruhi. Hata hivyo, wamesema wanaunga mkono upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umoja wa Mataifa umesema Ijumaa kuwa mgogoro huu umeongeza ukiukwaji wa haki za binadamu ikiwemo mashambulizi dhidi ya raia waliokimbilia kwenye kambi za wakimbizi, lakini mauaji ya kikatili na ripoti za ubakaji wa kikatili na vitendo vingine vya unyanyasaji wa kingono vilivyofanywa na vikosi vya M23, lakini pia na wafungwa ambao waliachiwa huru. Mkuu wa vikosi vya ulinzi wa pamoja wa Umoja wa Mataifa Jean Pierre Lacroix alisema kwa ujumla amani, maji na umeme vimerudi katika mji wa Goma, ingawa mji bado ni tete na wenye kubadilika kila wakati.
Uwanja wa ndege haukuwa ukifanya kazi kwa sababu ya uhalifu na walinda amani wa Umoja wa Mataifa walikuwa wakihifadhi raia wengi katika vituo vyao, aliongeza. Vikosi vya Burundi vinaimarisha vikosi vya Kongo hasa katika mkoa wa Kivu Kusini kwa ombi la serikali ya Kinshasa. Rwanda imekadiria idadi yao kuwa ni 10,000. Vyanzo vya Umoja wa Mataifa vinakadiria kuwa ni maelfu kadhaa, na maafisa wa Burundi ambao walikataa kutajwa walisema walikuwa 8,000 hadi 10,000. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia nasi tutakujuza ni nini ambacho kinaendelea katika mgogoro huu wa mashariki mwa Kongo. Mimi ni Adam Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii.